Habari kubwa ambazo zinasambaa muda huu ni kuhusiana na klabu ya Young Africans ambayo imepata pigo zito sana, ambapo imefungiwa kutosajili kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Klabu ya Yanga imefungiwa kutoweza kusajili mchezaji yoyote katika hatua yoyote ile kwa kukiuka hukumu iliyotolewa na vyombo vya maamuzi vya FIFA. Kama una kumbukumbu vizuri, kocha Luis Eymael ambaye alishawahi kuhudumu ndani ya klabu ya Young Africans alikuwa na mgogoro wake na klabu ya Young Africans, na baadaye maamuzi ya FIFA yalitolewa ya kwamba Young Africans wanapaswa wamlipe kocha huyo. Baadaye ikaonekana kusuasua ulipaji, na ndipo kocha huyo aliporejea tena FIFA kupeleka malalamiko yake ya kwamba klabu hiyo imeshindwa kumlipa kwa muda ambao ilipangiwa. Ndipo Young Africans walipewa muda tena ya kwamba inatakiwa imlipe kwa awamu. Baadaye ilimlipa ndani ya miezi miwili, ambacho kiasi hicho kitakiwa kilipwe ndani ya miezi 5. Lakini walipomlipa baada ya miezi miwili, baadaye walisita kuendelea na malipo. Hatimaye FIFA imetoa hukumu yake kwa Yanga kushindwa kumlipa kiasi ambacho ilitajiwa kocha wao aliyepita Luis Eymael, na sasa adhabu hii inaanza mara moja. Young Africans hawatojihusisha na usajili wa aina yoyote ile, ambapo ikumbukwe dirisha linakwenda kufunguliwa rasmi na Young Africans wapo kwenye pigo zito. Baadhi ya wachezaji wamepewa mkono wa kwaheri. Itakuweje? Young Africans wanajipanga vipi wakiwa ndani ya kifungo kizito cha kutojihusisha na usajili wa aina yoyote ile? Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.